Vijana leo wanaharibika kwa sababu ya marafiki walowachagua sio marafiki wa kheri. Ni marafiki ambao anapomuona kijana yupo kwenye njia iliyokuwa sawa, njia ya kheri, anaamua kupambana kumtoa kwenye njia ya kheri ampeleke kwenye njia ambayo ni ya shari. Leo mfano, kijana wako ameshikana urafiki na kijana ambaye anavuta bangi. Wewe unategemea nini kutoka kwenye urafiki huo kama sio yeye kufundishwa jinsi ya kuvuta bangi? Kwa sababu wale vijana ambao ni marafiki zake wanavuta ile bangi, wataamua kumtenga, wataamua kumweka mbali na yeye. Kwa sababu gani? Huenda wakambandika sifa ambazo sizo, wakamwambia wewe una pigo za kike, sisi sote tunavuta bangi, wewe ni nani ambaye huvuti bangi? Kama hutaki kuvuta bangi pamoja na sisi, basi hatuna urafiki na wewe. Ili asiwapoteze wale marafiki zake. Sasa ili awe nao wale marafiki zake, lazima ajifundishe kuvuta bangi. Na wala usidanganyike ukasema ya kwamba eti yule mtu mwema anapofanya urafiki na mtu muovu ana uwezo wa kumwambukiza wema wake. Hapana, mara nyingi yule muovu humuharibu yule mwema katika urafiki ule.